Huku bajeti ya mwaka wa 2013/2014 ikitarajiwa kusomwa hapo kesho, shirika la kutetea maslahi ya watumizi wa bidhaa COFEK limewasihi wabunge kutopitisha mswada wa ushuru wa thamani ya ziada maarufu kama VAT. COFEK inasema mswada huo ukipitishwa kama ulivyo, bei za bidhaa muhimu zitaongezeka. Victoria Amunga anaarifu.
Shirika la kutetea haki za wanunuzi COFEK limetoa wito kwa Rais Uhuru Kenyatta kuliagiza bunge kufanyia mswada wa ushuru wa thamani ama VAT marekebisho kabla ya kuupitisha. COFEK inahofia kwamba iwapo mswada huu utapitishwa jinsi ulivyo, basi Mkenya wa kawaida atalazimika kuubeba mzigo wa bei za juu za bidhaa.
Any government cannot work and provide food security for its people, then I don't think is worthy to be called or referred to as a government. So this threatens the issue of national security. It threatens the issue of national stability. If people are not going to eat, then what you saw in Northern Africa uprising, I think this will be real.
Aidha, shirika hilo limeteta kwamba mswada huo jinsi ulivyo ni kinyume cha ahadi za Jubilee za kupunguza gharama ya maisha. Kupitishwa kwa mswada huo kutatoa nafasi ya vyakula kutozwa asilimia 16 ya ushuru, japo kwa mujibu wa serikali hatua hii inalenga kuongeza kiwango cha fedha inazojipatia kutokana na ushuru ili kuweza kukimu mahitaji ya taifa. Tayari bei za bidhaa kama vile unga, mkate na maziwa imeonekana kupanda katika siku za hivi karibuni, bei ambazo Wakenya wengi wamekiri kushindwa kukimu. Victoria Amunga, KTN Biashara Leo.